Leo tutakwenda kuangalia kiasi cha dawa ya artesunate ambayo inatumika kutibu severe malaria cha kuvuta kutoka kwenye ile vayo ambayo tayari imeshachanganywa kwa ajili ya kwenda kumchoma mgonjwa. Sasa kumbuka kwamba dozi ambazo tumepigia mahesabu tunazipata zikiwa kwenye milligrams, lakini kinachokwenda kuvutwa sio hizo milligrams, ni solution ambayo iko kwenye maji maji, ile dawa ambayo imeshachanganywa tayari kwenye vial. Sasa wengi wamekuwa wakiuliza tuna calculate milligram, sasa namna ya kujua utavuta kiasi gani tunafanyaje? Sasa tutakwenda kuangalia hicho kwa siku ya leo hapa na kwa ruti zote mbili, ambapo tulisema hii artesunate unaweza ukachoma intravenously kwa maana ya kwenye veins ama intramuscularly kwenye misuli. Sasa tunakwenda kuangalia hizo zote mbili, tutaweka na mfano hapa namna ya kufanya. Sasa formula rahisi kwa ajili ya kujua ni kiasi gani sasa cha kuvuta ile dawa baada ya kuichanganya hii artesunate cha kuvuta kwenye sindano, na nikumbushe tu kwamba ukishaichanganya hakikisha iko clear, haiko cloudy, haina vichembechembe vyovyote kabla ya kwenda kumchoma huyo mgonjwa. Ukishahakikisha kila kitu kipo sawasawa, ndio tunakuja hapa sasa. Unafanya hivi ili kujua kiasi ambacho utamchoma yule mgonjwa. Cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuanza kujua kwanza njia ambayo utaitumia kumchoma, ambayo tulisema intravenous kwenye veins ndo njia ambayo iko recommended zaidi, na tutazungumza katika makala zijazo ni kwa nini. Lakini pia unaweza ukampa intramuscularly kwenye misuli. Sasa kwa intravenously, kwa upande wa intravenously, formula ile ya kuweza kujua ni kiasi gani cha solution ambayo umeshaichanganya ya artesunate utavuta kwenye sindano kwa ajili ya kwenda kumchoma mgonjwa, unachokifanya unatumia formula hii hapa kwa IV, volume ya kumchoma mgonjwa sasa ambayo inakuwa in mils, sio in milligram tena, tunachukua sawa sawa na desired dose ambayo hii inatakiwa iwe sasa kwenye milligram zile ambazo unakuwa umesha calculate, halafu unagawanya kwa nini? Unagawanya kwa 10. Nitakwambia kwa nini tunagawanya kwa 10. Na kwa intramuscularly IM, volume utakayo draw, volume ambayo inakuwa in mils pia, sio milligram tena sasa, sasa na hiyo hiyo desired dose ambayo inakuwa kwenye milligram, alafu tunagawanya kwa 20. Hizi 10 na 20 ni zile concentration. Katika kudilute, tulivyoangalia makala za nyuma, kwa wale ambao bado hujaangalia unaweza ukarudi tu kuangalia namna ya kufanya. Hiyo makala tayari ipo katika channel hii hii ya PDK Generation, lakini kwa ufupi ni kwamba kwa IV tunavyoidilute pale mwishoni, ile solution inakuwa na 10 milligram per mil. 10 milligram per nini? Per mil. Hii ndio inakuwa concentration ya ile solution yetu ya mwisho wakati wa kudilute. Na ukidilute kwa ajili ya kumchoma intramuscularly, concentration ya mwisho ya ile solution yetu inakuwa ni 20 milligram per mil. Na hii ni kwa strength zote, iwe ni ya 60, iwe ni ya 30, iwe ni ya 120. At the end utapata hii concentration. Sasa ili kujua uvute volume kiasi gani kwenye sindano ya kwenda kumchoma mgonjwa, unachukua ile desired dose unagawanya kwa concentration. Desired dose gawanya kwa concentration. Au ku make hii kitu simple zaidi, hapa kilichofanyika ni just cross multiplication, ni mahesabu tu ya cross multiplication kama ambavyo mnafahamu. Kwa mfano kwa hii ya IV utakachokifanya, utasema concentration yako ya solution ya mwisho ilikuwa ni 10 mg per ml. Hiyo inamaanisha kwamba 10 mg ziko kwenye 1 ml. Sasa amekuja mgonjwa, let's say ana kilogram 60, na kama ana kilogram 60 atahitaji dozi ya miligram 144 kama ambavyo tulifanya pale. Kwa hiyo tutasema sasa hizo 144 miligram utavuta mils ngapi? X.
Kwa hiyo hapo unapiga cross multiplication. Kwa kupata hii x utakuja kukuta tu ni sawa sana 144 gawanya kwa ngapi? Gawanya kwa 10. Au ukifanya kabisa basi itakuwa 10x is equal to 144. Kwa hiyo unagawanya kwa 10, unagawanya kwa 10, hiyo inaisha. Kwa hiyo unakuta jibu lako liko pale, ambao hii sasa hii ni ile dose, desired dose, dose ambayo inahitajika in milligram, alafu unagawanya kwa concentration ile ya mwisho ya solution ambayo ni ngapi? Ni 10. Same applies to hii hapa. Kwa hiyo ndivyo inatakiwa kufanyika. Sasa tuchukue mfano wa mgonjwa huyu ambaye ana kilo 60 amekuja na anahitaji hii huduma, kwamba amekuja na severe malaria, anahitaji artesunate injection na tumeamua tumchome IV. Kwa tutakachokifanya tutachukua tu desired dose yake ambayo ni miligram mia ngapi? 144. Kwa IV kwa huyu mgonjwa wa 60 kg desired dose yake ni 144 miligram, gawanya kwa ngapi? Gawanya kwa 10. Ukigawanya hapo utapata ni 14.4. Hizo ni mils, hii sasa ni volume. Kwa hiyo tayari umeshaona hiki ni kiasi utakachotakiwa kuvuta kwenye ile vials. Sasa tulisema hii, ikiwa point yoyote unakadiria kwenda kwenye namba ya juu yake. Namba ya juu yake hapa ni 10 na ngapi? Namba kamili 15 mils. Kwa hiyo utavuta mils 15 kwenye sindano, na hii itakusaidia pia kwenye kuchoose aina ya bomba la sindano utakayotumia. Utavuta mils 15, halafu sasa hii ndio itakwenda kuchomwa mgonjwa kwa njia ya IV. Hii ni IV. Ndio maana tumegawanya kwa ngapi? Tumegawanya kwa 10. Na ukiangalia hapa mtazamaji wa PDK Generation, let's say umechukua ile vial yenye miligram 60. Unaona hapa kabisa total volume, kama utakumbuka inaweza ikawa ni 6. Ilikuwa ni 6, 6 mils. Kwa hiyo hapa ili uweze kupata hii volume ya mils 15, maana yake ni kwamba utahitaji vial ngapi? 3. Ya kwanza itatumika yote mils 6, ya pili itatumika yote mils zingine 6, zitakuwa 12 hizo. Ya tatu ili zifike 15 sasa utadraw hapo mils 3 tu. Kwa hiyo kuna mils kama 3 zitabaki. Na hizo zinazobaki kama hakuna mgonjwa mwingine wakati huo inatakiwa ziwe discarded. Yani hii dawa ukishafanya reconstitution na dilution haitakiwi kutumika baada ya lisaa moja, itakuwa imeshapoteza potency yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia haya. Kwa ukiangalia hapa hivyo hizo vials tatu maanake itakuwa mils ngapi? Mils 18. Lakini utadraw ya kwanza yote, ya pili yote, ya tatu utachukua hapo tu mils 3, zitabaki ngapi? 3. Hizo tatu inatakiwa ziwe discarded. Kwa hiyo mgonjwa atapata dozi yake inayotakiwa. Ndio maana tulisema ni muhimu pia kujua idadi ya vials zitakazohitajika mapema kabla ya kufika huku. Kwa hiyo hiyo ni kwa IV. Sasa kwa IM intramuscular, sasa kama mgonjwa huyu huyu tunataka tumchome sindano intramuscular, utakachokifanya ni nini? Utakachokifanya utachukua dozi ni hiyo hiyo 144 tunagawa, lakini sasa tunagawa kwa ngapi? Kwa 20, kwa sababu sasa IM ile concentration yetu ya mwisho ilikuwa ni 20 mg per mil. Kwa hiyo unachukua 144 gawanya kwa 20. Ukigawanya hapo 144 ukagawa kwa 20, unachokipata ni 7.2. 7.2 hizi zinakuwa ni mils. Kwa hiyo maana yake kwa IM huyu mtu atachomwa mils 7.2, ambazo hizi tulisema unakadiria. Ukikadiria hapa hizi zinakuwa ni mils ngapi? 8. Usikadirie kwenda chini, kadiria kwenda kwenye ile namba ya mbele. Kwa hiyo inakuwa ni 8 mils. Kwa hiyo kiasi utakachovuta kwa ajili ya intramuscular injection kwa mgonjwa huyo huyo ni mils ngapi? Mils 8. Lakini dozi ile atakayokuwa ameipata ya hiyo artesunate inabaki kuwa wapi? Ni pale pale, ila hizi volumes zinatofautiana kwa sababu concentration ya mwisho ya hiyo solution iko tofauti. Unaweza kaona hapa ni 20, hapa ni ngapi? Ni 10. Kwa hiyo na volume pia za mwisho za kudraw kwa ajili ya IV na IM inakuwa tofauti. Kwa sababu hii unaona imekuwa ndogo kwa sababu ni more concentrated, Hii hapa imekuwa kubwa kwa sababu ni less concentrated, lakini the most preferred route ni hii intravenously IV. Na katika makala yetu inayokuja tutakwenda kuzungumza ni kwa nini IV ndiyo inakuwa preferred, na inakuwa preferred hii kwa sababu kadha wa kadha, na kuna namna yake ya kuchoma. Hauweki kwenye drip, hata wakati wa kuchoma kuna namna yake ya kufanya. Kwa hiyo ili kuweza kuyafahamu yote hayo, ni tukutane katika makala ijayo hapa hapa kwenye channel ya PDK Generation. Kwa hiyo kama huja subscribe, hakikisha una subscribe na una share ujumbe huu kwa watu wengi zaidi ambao unahisi ujumbe huu utakwenda kuwasaidia, hasa wale ambao wanafanya kazi katika sekta ya afya wakisaidia katika kuokoa maisha ya binadamu. Kwa hivyo tuishie hapa kwa sasa, lakini katika kipindi kijacho tutakuja kuongelea sasa haya mambo ya kwa nini IV, kwa nini IM, kwa nini hii IV inapendelewa zaidi na hii IV inachomwa namna gani. So stay tuned, tukutane katika makala ijayo.